Jamii. Halafu kioo hiki cha jamii kinaishi maisha ya tabu. Kila siku kinaonekana kwenye televisheni, kinaonekana kina magari makubwa, injofesi zimewakaa, mawigi hayatulii, mara jekundu la njano. Lakini tukitembeleana kwenye makazi ya kulala hawana. Na ikishafika mwisho wa mwaka kudai kodi ndio balaa. Hatuwezi kuwa kusema sisi kioo cha jamii. Sifa ya kwanza ya kuwa kioo cha jamii ni kumiliki ardhi. Sisi lazima tuwe mfano wa kuigwa. Hakuna baba mwenye gari duniani. Nitolee mmoja, nitolee mmoja baba mwenye gari. Mungu si binti Asumani, unaweza ukanunua gari hapa ukakata kona tu ukakuta gari lote limegongwa na ukaambiwa ile halitengenezeki. Lakini ulishakuona nyumba ukaambiwa hii haijengeki. Nyumba ni juhudi zako tu, tofali za kutosha, unao uwezo wa kubomoa ukajenga, ukabomoa ukajenga, mradi uwe na ardhi. Tukajitathmini, tumefanya mengi kwenye nchi hii, lakini tuna ardhi? Na kama ninayo mie, Dude anayo? Na kama Dude anayo, Keti anayo? Na kama Keti anayo, Maya je? Tausi Mdengela, Chiki? Kwa hiyo tukajiona hapana, lazima turudi katika mfumo wa kumiliki ardhi. Na mfumo huu serikali ya awamu ya tano ya John Pombe Magufuli imeturahisishia. Sasa hivi hata kupata hati ya nyumba yako ni kazi nyepesi sana. Na mimi naamini sana kabisa kabisa, katika akili yangu inaniambia ukiwa na ardhi kujenga kama unamsukuma mlevi. Tatizo hapa ni ardhi tu. Ni sawa sawa uwe mbaya una injofesi, huwezi kupendeza. Sasa mkurugenzi Bwana Mwinyi akatutafakari sana, akasema saa ya ukombozi ni sasa. Awamu ya tano imedhamiria kufanya kazi na wasanii, hususani wasanii wa uzalendo kwanza. Tumeona kazi zenu kupitia mkoa wetu wa Dar es Salaam ambao unaongozwa na Mheshimiwa Rais Paul Makonda. Sisi tutawakabidhi viwanja vya bei rahisi na tutapata mabalozi. Na hizi ahadi, labda nichanganue hapa kidogo. KC sio kampuni kama zile ambazo zimepita pita kwetu. Tunazo kampuni ambazo zinawaambia kabisa na mnaonyeshwa mradi wenu hii, kijiji chenu hiki cha wasanii, dumbukizeni hela hapa. Mkishadumbukiza hela, namba unayopiga haipatikani. KC ni mradi ambao kwanza una ofisi, pili serikali kama serikali inawatambua, tatu hatujakurupuka na sisi tumejiridhisha kwamba kweli KC ndio tunaweza kwa ndio. Tumefanya nao vikao zaidi ya vikao 15. Waingereza wanaita tumeparticipate kwenye hili. Kwa hiyo sisi na Bwana Mwinyi tunawatangazia umma wa Tanzania, na Bwana Mwinyi yuko tayari sio kwa wasanii wa Dar es Salaam tu. Bwana Mwinyi anatoa huduma kwa nchi nzima, mikoa yote, lakini mfano wa kuigwa anaanza kwetu, na sisi tunamwahidi, na siku ya Jumapili tutabadilishana mikataba pale Ramada, na tutapewa eneo letu la ardhi, na tutatoka na nyinyi kwenda kulikagua, mwe mashahidi wa Yehova, kwenda kulikagua eneo letu. Na sisi tunamwahidi Bwana Mwinyi tutafanya kazi kwa utii na viwanja hivi. Maana kuna mwingine hapa tunasema kiwanja, yeye anawaza kukiuza, ataanza kutafuta na dalali kabisa, wasanii hao wapo huku nyuma. Viwanja hivi tutahakikisha sio kiwanja cha Steve tu. Tunataka tuwape watu ambao tunaamini wameshakata tamaa na sanaa na wamefanya kazi kubwa katika taifa hili.
Na sisi tumekuwa ni mfano wa kuigwa, tukasema hapana, lazima tutafutane tuweze kuungana kama wazalendo halisi ili kutengeneza kitu ambacho taifa tutakuwa tunalitendea haki, lakini hususan wananchi wanyonge na wale wananchi ambao wamekata tamaa, hususan katika swala zima la sekta la ardhi, kumiliki ardhi, basi sisi tunaweza tukawa mkombozi na tukamsaidia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndugu zangu waandishi wa habari, nitaka tu niwaambie kwa ufupi, kampuni ya KC Land Development Plan ni kampuni ya kizalendo. Ni kampuni ambaye kama vijana tumeona sasa ni wakati umefika ili kuungana kwa pamoja kuisaidia serikali hii na hususan wananchi hawa ambao kimsingi wana mahitaji makubwa sana katika sekta hii ya ardhi, ambao wengi wao wameweza kukata tamaa kwa muda mrefu kwa ajili tu ya kukutana na makampuni ambayo yalikuwa ni ya kiubabaishaji. Nakumbuka wakati tumeanza vikao vyetu na Mheshimiwa Steve hapa amejaribu kutupa rekodi kadhaa baadhi ya makampuni ambayo yameweza kwenda kwake ama kwenda kwao kwa ajili ya kufanya mazungumzo, lakini kiukweli hakuna kilichofanyika. Sisi kama KC Land Development Plan tunawahakikishia umma na tunawahakikishia Watanzania kwamba sisi tukiungana na Wazalendo Kwanza tunaweza tukafanya mambo makubwa sana katika nchi hii. Na kwa sababu tunaamini katika umoja ni nguvu, na umoja unatengeneza mshikamano ambao kimsingi unaleta matokeo chanya katika jamii. Tutaendesha zoezi la utoaji wa elimu kuhusiana na mambo mbalimbali ya umilikaji wa ardhi hususan kwa wananchi wanyonge, na tutaanza katika makundi haya sasa ya kisanii, lakini pia na nyinyi waandishi wa habari pia nyinyi ni wadau ambao kimsingi naye pia mna uhitaji wa kumiliki ardhi katika nchi hii. Lakini utaratibu ambao tunaweza tukautumia ili kuhakikisha kwamba wananchi mnyonge anapata fursa ya kumiliki kiwanja, tuna utaratibu wa kutoa kiwanja kwa kulipa kidogo kidogo bila ya riba na kwa muda kuanzia wa mwaka mmoja na miezi 8 mpaka miaka 2. Lakini pia tutaenda mbali zaidi kwa kushirikiana na Wazalendo Kwanza, tukasema kwamba kumiliki kiwanja ni jambo lingine, lakini pia kujenga ama kukiendeleza hicho kiwanja ili sasa mwisho wa siku serikali iweze kupata kodi na sisi wananchi sasa kile kitu ambacho tunaweza kukitegemea katika kiwanja kile tukanufaika nacho, ni lazima tuwe na mpango mkakati wa pamoja kuhakikisha kwamba viwanja hivi vinaendelezwa kwa kuanzisha program ya ujenzi shirikishi, ujenzi ambao utaratibiwa na KC pamoja na Wazalendo Kwanza, ili kuhakikisha kwamba watu hawa ambao tunawapa kiwanja tunajenga kidogo kidogo bila kupitia mikopo ya riba ambayo kwa namna moja ama nyingine imekuwa ikituangamiza sana. Kwa hiyo nadhani kwa hatua hii, ndugu zangu waandishi wa habari na ndugu wananchi kwa ujumla wake, tunahitaji mtuunge mkono kama vijana wazalendo, na tuko tayari sasa kulisaidia taifa letu na kumsaidia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili sasa wananchi wanyonge ambao wengi wetu ni wazazi wetu, wadogo zetu na kaka zetu waweze kupata fursa hii ya kuwekeza katika ardhi ili kuweza kujikomboa na maisha haya ambayo yana changamoto kubwa, hususan ardhi ni maisha. Katika maeneo ambayo tutaanza kufanya nayo kazi na taasisi hii ya kizalendo pamoja na KC Land Development Plan, kampuni ya kizalendo, ni kuhakikisha kwamba viwanja hivi vinatolewa kuanzia mkoa wa Dar es Salaam katika maeneo ya pale Kigamboni. Lakini pia tuna maeneo kadhaa katika manispaa ile ya Kibaha pamoja na baadhi ya maeneo ya Bagamoyo. Lakini kubwa zaidi, lazima tuungane mkono na serikali hii ambayo imefanya hatua kubwa kabisa ya kuhamisha makao makuu ya serikali kuhamia Dodoma. Na hivyo nipende tu kuchukua nafasi hii kuwatangazia ndugu wasanii, wananchi na waandishi wa habari kwamba Dodoma pia tutakuwa na miradi mikubwa, na sisi tutakuwa ni mfano sasa wa kubadilisha mji wa Dodoma ili kuweza kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na yale maamuzi ambayo yamefanyika kwa ujumla wake kuhakikisha kwamba Dodoma inakuwa ni jiji la mfano. Kwa hiyo karibuni sana katika miradi hii ambayo tumeweza kuitaja, lakini pia tutaenda katika mikoa mingine kadri tutakapokuwa tunahitajika na mahitaji yatakuwa ni makubwa. Asanteni sana.
Hakuna baba mwenye gari wala hakuna mama mwenye gari. Maisha yetu ni nyumba. Nyumba ndio inaweza kukupa heshima. Kesho na kesho kutwa hata ukiondoka upo duniani, nyumba inabaki na inaambiwa ile nyumba ndio kumbukumbu yako ya milele. Utaambiwa hapa kwa mzee nani, hapa kwa ule muigizaji fulani. Kwa hiyo sisi KC Development, nyinyi kwetu ni muhimili mkubwa sana sana katika maisha yetu. Na jambo hili mmelifanya jema la kuisaidia awamu ya tano, maana tulikuwa tunawaza pamoja na yote haya tunapofanya, tukirudi nyumbani msanii ana vitu viwili ambavyo vinamgasi katika kichwa chake. Kwanza kufanya kazi yake katika uhuru, lakini pili kodi za nyumba zimekuwa kero, na mwenye nyumba atabiriki, akiamka asubuhi anaweza kuambia nimepandisha 90%. Hakuna mwenye nyumba alishawahi kushusha 10%, hakuna. Kila siku mwenye nyumba anapandisha 90%. Siku akiamka vibaya akusemesha anapandisha 120%.
Kwa hiyo hili jambo ni jambo jema, na mimi nawaambia wasanii wenzangu, kuna mtu hataki kujenga huko au hatamtaki? Sawa. Kwa niaba ya wenzetu, na sisi tumekuja tu wachache kwa niaba ya wenzetu. Mimi nadhani umewaokoa wana Dar es Salaam, nadhani umewaokoa wasanii wa Dar es Salaam. Utaenda Dodoma utawaokoa wasanii wa Dodoma, na sisi tutakuwa pamoja na wewe. Ukifika pale Mwanza utawaokoa wasanii wa Mwanza, Singida vile vile. Tuko pamoja na wewe